Haya, tuanze na ile methali. Tabia ni ngozi ya mwili. Mtu akizoea jambo huwa ni vigumu kuliacha. Mtu akizoea jambo huwa ni vigumu kuliacha. Mdharau mbiu umbiuka, ina maana ukimdharau mtu asiyejiweza basi unajitakia laana mwenyewe. Ukimdharau mtu asiyejiweza basi unajitakia laana mwenyewe. Ukimdharau mtu asiyejiweza basi unajitakia laana mwenyewe. Cha. Amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Mtu atarajiapo kupata mapato, mtu atarajiapo kupata mapato, uhuru au haki yake humlazimu kupigania vikali kabla ya kupata. Mtu atarajiapo kupata mapato, uhuru au haki yake humlazimu kupigana vikali kabla ya kupata. Humlazimu kupigana vikali kabla ya kupata. Tuingie pale kwa misemo. Msemo wa kwanza, akishaupiga mkaja ni akilewa au akinywa nini? Pombe. Akinywa pombe ndio akishaupiga mkanja. Pua na mdomo ni karibu sana. Walikuwa pua na mdomo ni karibu sana. Amekunywa maji ya chooni ni ana maneno machafu na matusi. Ana maneno machafu na matusi. Kuweka ubavu chini ni kulala. Kumwaga mbwembwe ni kuonyesha majivuno au kule majisifu au unajitapa, majitapo. Walizoea kuyameza masihara ni walizoea kuvumilia nini? Dhihaka au kuvumilia ile mizaha, walizoea kuvumilia ile mizaha. Jitu la miramba minne ni mtu mkubwa sana, mtu mkubwa ni wale tunaita jitu. Akamjia kwa meno ya juu ni akamtolea ukali. Naona zako zimefika leo. Ina maana kuwa atakuwa leo nitakuua, leo utakufa, leo nitakuangamiza, leo utaaga dunia. Si umeelewa ni kufa tu? Kesha tundika mguu begani ni ametoroka au amekimbia. Ukisema umetundika mguu begani, ametoroka au amekimbia. Akafyata ulimi wake ni akanyamaza au hakusema au hakuzungumza. Kumrambisha mchanga ni kumwangusha chini au kumbwaga.